Mtangulia kuyajua haya kwamba mnatafutwa na shetani.
Mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu,
Jilindeni nafsi yako, usije ukachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka mkauacha uthibitifu wenu.
mkaanguka na kuuacha udhibitifu wenu.
Hallelujah. You are the most wanted. You are the most wanted. You are the most wanted. Mliovua mapambo ya dunia hii, mliofua mapambo ya dunia hii. Mwanguko ya watu kumwacha Mungu ni mapambo. Hakuna mtu Mungu hakumpamba. Lakini huyu jamaa anakuja anakuambia huna makucha ya maana, huna nywele ya maana, huna meno ya maana, huna kope ya maana. Na wenyewe wanasema zile makucha mnabandika, zile makucha zenyewe zile zimekuja. Wanasema kabla sije duniani, zikiwa kule wanazipeleka zinachovya damu. Wanazifanyia maagano kwa damu. Mwingine alikuwa anafanyia deliverance na mtumishi wa Mungu, akasema hili kuja ni la kudunga mtu. Hili kucha. Lakini leo angalia makanisani. Leo hivi ingia kanisani, utaona kope kwa macho ya wanawake. Utaona makucha marefu. Hasifiwe mpaka shetani. Yaani Yesu anasifiwa wapi? Ni shetani anasifiwa. Amen. Na hatutanyamaza. Semeni revival. Yesu anafanya mapinduzi, watu waende mbinguni. Semeni amen. Yeah. The most wanted. Sasa wale House of Prayer ni mnatafutwa. In fact, hii mnatafutwa. Tuliona tunatafuta wakati mmoja ndoto nyingine iliotwa tuko kuyajua haya. Hey. Hebu twende tumalizie kitabu cha Peter. First Peter chapter 5 verse 8 and 9.